Ndugu zangu Waislamu, anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia zijue sifa tano za wenye kukufuru neema za Allah. Zijue sifa tano za wenye kukufuru neema za Allah. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha neema nyingi sana, neema kede kede, neema kemkem. Tunazozijua katika neema hizo ni chache mno kuliko tusizozijua. Allah ndani ya Qur'an katika Suratul Balad anatuambia alam naj'al lahu aynaini, hivi mwanadamu sijampa neema ya macho mawili, sijampa neema ya kuona, walisanan wa shafataini, sijampa ulimi na midomo miwili, lipsi mbili, wahadainahu najidain, na tukamwongoza katika njia. Neema za Allah hatuwezi kuzihesabu. Pumzi ni neema ya Allah, kuona ni neema kubwa ya Allah, kusikia ni neema kubwa ya Allah, kuwa na viungo kamili ni neema kubwa za Allah. Ila ni wachache wenye kutambua neema za Allah. Wengi wanadhani neema ni mtu kupewa pesa. Wama adraka ma pesa. Pesa pia ni katika neema za Allah, riziki pia ni katika neema za Allah, vyakula pia ni katika neema za Allah, vinywaji pia ni katika neema za Allah. Allah anatuambia ndani ya Suratu Ibrahim, wa ataakum min kulli ma sa'altumuh, na Allah amekupeni kila mulichomwomba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na mkisema muketi pamoja muweze kutafuta, kuhesabu, kuandika, kuorodhesha, kudhibiti neema za Allah, hamtoweza kutokana na wingi wake. Innal insana ladhalumun kaffar, hakika ya mwanadamu ndiye mwingi wa dhulma, anajidhulumu mwenyewe na ni mwingi wa kukufuru neema za Mola wake. Sasa leo mimi na wewe tunataka tuzungumzie neema mbalimbali za Allah jalla fi ulah. Na kabla ya kukupa sifa tano za wenye kukufuru neema za Allah, sifa tano za wasiojua kuzitumia vizuri neema za Allah, nikupeleke mara moja katika Suratu Ibrahim na katika Suratu Nahli, kisha turudi katika sasa katika mada. Suratu Ibrahim aya nambari 24, Allah anatuthibitishia kuna watu wanakufuru neema zake. Maskini wa Mungu pengine wanajua au hawajui ya kuwa hapa anakufuru neema za Allah. Allah anasema alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufra wa ahallu qaumahum daral bawar jahannama yaslawnaha wa bi'sal qarar. Hivi hujapata kuona wale waliobadilisha neema za Allah kwa kukufuru?
na kuwapelekea watu wao kuwa na mafikio mabaya siku ya Kiyama. Ni moto wa Jahannam na ni pahala pabaya sana mtu kufikia. Katika suratu An-Nahli aya 112 Allah anatuambia miongoni mwa neema zake ambazo tunazikufuru mara kwa mara ni kama ifuatavyo: Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bian'umi llah فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Na amepiga Allah mfano wa kijiji, kijiji ambacho Allah alikijalia neema zifuatazo. Allah amekijalia neema ya amani, mosi. Pili, neema ya utulivu. Tatu, neema ya kupata riziki kutoka kila kona. Kuna kijiji hapa Allah anatupigia mfano zama zilizopita. Kijiji hiki Allah alikijalia mambo makuu matatu. Alikijalia na akawajalia wanakijiji wale, mosi, kuwa na amani; pili, kuwa na utulivu; tatu, mambo yanaenda, riziki zinakuja kwa rahma na baraka za Allah. Fakafarat bian'umillah, kijiji hiko kikakufuru neema za Allah, neema ya amani, neema ya utulivu na neema ya riziki. Allah alipoona sasa wanakufuru neema zangu, akaanza kuwaonjesha adhabu, akawavisha vazi lifuatalo: faadhaqaha Allahu libasa aljui walkhawfi, Allah akakivisha kijiji hicho vazi la hofu, kisha akakivisha tena vazi la njaa. Bima kanu yasnaun, kwa yale ambayo waliokuwa wakiyafanya. Nini maana yake? Maana yake Allah kama amekupeni amani, shukuruni, hata kwa 70% au 80%, shukuruni. Kuna watu katika nchi zao Ijumaa kama ya leo hawana uhakika wa kuswali, na wakiswali bomu linaweza likatoka pa kutoka na wakajikuta wote wamekufa katika msikiti ule. Lazima mshukuru Mola wako kwa neema ya amani, utulivu na riziki anayokupa, hata kama unaiona ni riziki ndogo. Ukishukuru kidogo, Allah atakuzidishia kingi. Ukisema maisha haya bwana, hakuna mpango, mambo ni magumu, mimi ni fungu la kukosa, pango pakavutia mchuzi, na utakuwa fungu la kukosa kwa sababu huna shukrani kwa Mola wako. Kwa hiyo Waislamu, kabla kuingia sasa ndani ya mada husika, ni kuambiani tu Waislamu wa Tanzania, niwaite nikiwa Masasi ndani ya msikiti mkuu wa Ijumaa, msikiti wa Gorofani. Musipomshukuru Mungu nyinyi wa Tanzania kwa neema zake mbalimbali, kwa neema ya amani, neema ya utulivu, neema ya riziki, hata kama sio kwa kiwango unachokitaka wewe, usiposhukuru kidogo Mungu hatokupeni, na mkishukuru kidogo atakuongezeni, kitakuwa ni kingi. Na muwe makini, msije mkakufuru kama kijiji kilichokufuru zama za mwisho, Kijiji ambacho Mola alikijalia amani, utulivu na riziki, kikakufuru neema za Allah, na Allah kakivisha vazi la hofu na njaa kutokana na vitendo vyao na maneno yao. Huu ndio ujumbe wangu kwa Waislamu na Watanzania kwa ujumla. Njoo sasa usikilize watu watano wanaokufuru neema za Allah, au sifa tano za wenye kukufuru neema za Allah. Wanawachuoni wanasema ashukru qaidul mawjud wa saidul mafqud wa dhalika ridha alwahid alma'bud. Kitendo cha mtu kuwa na shukrani kwa Mola wako, kuwa na tabia ya kumshukuru kwa kile alichokupa na kwa hali zote. Kwanza, shukrani zinafanya neema ulizonazo ziendelee kubaki zisitoweke. Pili, shukrani, tabia yako ya kumshukuru Mola wako itakupelekea tabia ile kusaka neema nyingine usizonazo zitakuja kwa wingi, na kufanya hivyo ndiyo kupata radhi ya yule aliye mmoja ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya watu wenye tabia ya kukufuru neema za Allah ni wale waliokosa tabia ya kumshukuru Allah kwa hali zote, kwa namna zote na kwa neema zake zote. Allah anamwambia Nabii Daud katika Quran, katika suratu Saba, i'malu ala Dauda shukra. Watu wa nyumba ya Nabii Daud, fanyeni kumshukuru Mola wenu, fanyeni shukrani kwa Mola wenu kwa neema mbalimbali alizokupeni. Wa qalilun min ibadiya shakur, na ni wachache mno katika waja wangu wenye kunishukuru. Piga mstari hapa wewe Muislamu wa Masasi. Mola anathibitisha, anasema waja wake wengi hawana tabia ya kumshukuru. Anasema na ni wachache mno katika waja wangu wenye tabia ya kunishukuru. Kuwa basi katika hawa wachache wenye tabia ya kumshukuru Mola wao. Manabii wamesifiwa kwa shukrani. Nabii Nuh alayhi salam katika suratul Isra Allah anamuelezea, anasema dhurriyata man hamalna ma'a Nuhin innahu kana abdan shakura. Hakika ya Nabii Nuh alikuwa ni mja mwingi wa kumshukuru Mola wake. Ukienda kwa Nabii Ibrahim alayhi salam, kama ilivyokuja katika suratul Nahli, Allah anasema inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillah hanifan wa lam yaku minal mushrikin shakiran li an'umihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Hakika ya Nabii Ibrahim alikuwa ni mfano mzuri wa kuigwa, alikuwa ni mkwasi aliyemtakasia Mola wake dini yake, hakuwa miongoni mwa washirikina. Na Ibrahim alikuwa na tabia ya kumshukuru sana Mola wake kwa neema zake mbalimbali. Na kwa hayo Mola akamteua na akamuongoza katika njia iliyo nzuri kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, sifa ya kwanza ya mtu asiyekuwa mwenye tabia ya kumkufuru Mola wake au kukufuru neema za Mola wake ni yule asiyekuwa na shukrani kwa Mola wake. Ili ashukuru lazima apewe sana, na akipewa sana pia ataona bado sijapata sana, mpaka ataingia kaburini hatoshukuru.
Shukuru kidogo, Allah atakuzidishia. Na Bwana Mtume anasema man la yashkuru qalilan la yashkuru kathira, asiyeshukuru kidogo hawezi kushukuru hata kingi. Sifa ya pili ya wale wenye kukufuru neema za Allah, istikhdamu ni'amillahi ta'ala fi ghairi ma yurdi llah, ni kutumia neema alizokupa Mola katika njia ambazo hazimridhishi Mola wako. Hapo unahesabiwa umekufuru neema ya Mola wako. Leo kuna Waislamu wangapi kama hawana ndio wacha Mungu wazuri, wakipata tu wanabadilika, wanakata kamba. Subhanallah. Na angalieni kuna mahusiano gani baina ya pesa na matamanio ya nafsi. Mara nyingi kuna watu unawaona watulivu, hawapendi wanawake, bimaana sio wazinifu, kwa sababu hawana pesa. Ngoja msimu wa korosho uingie, ngoja avune, ngoja avune magunia, ngoja auze, ngoja apate mabunda. Jamaa kule anasimama, anataka demu, anataka mwanamke. Hatari sana. Angalieni sana, kuna mahusiano baina ya pesa na bwana mkubwa. Na ndio maana wengine Mungu kwa kutupenda atupi pesa tunayoitaka. Anajua huyu mtu akipata laki tu atanikoma wanawake. Ndio Mungu anakwambia ubora baki hivi vinampenda huyu, atakuwa mzinifu. Na zinaa, ndugu zangu, ni dhambi ya tatu kwa ukubwa mbele ya Allah kwa mujibu wa Suratul Furqan. Na wingi wa madhambi, utitiri wa madhambi, top 3 ya madhambi, dhambi namba 1 shirki, ushirikina. Dhambi nambari 2 kuua, kutoa roho ya mwanadamu. Dhambi nambari 3 uzinifu. Wazinifu ni nyota ya tatu. Sasa kutumia neema ya Mola wako katika njia asizoridhia Mola wako, wewe unahesabiwa umekufuru neema ya Mola wako. Kuna watu hilo hawalijui. Alam tara ila alladhina baddalu ni'mata Allahi kufra. E Muhammad, hivi hujapatapo kuwaona wale ambao waliozibadilisha neema za Mola wako mlezi wakazifanya kuwa ni kufuru? Watu wa Makka hao Makuraish waliletewa neema kubwa. Neema kuu duniani ni ujio wa bwana mkubwa, Bwana Mtume Muhammad, ili atutoe katika kiza tulete katika nuru. Wakakufuru juu ya neema ya ujio wa Bwana Mtume Muhammad kwao. Kwa hiyo mtu yoyote atakayetumia neema za Allah ndivyo sivyo, anahesabiwa amekufuru neema ya Allah. Msimu wa pili wa korosho, Allah ataleta wadudu, ataleta nyani, ataleta ngedere, gunia zinapungua. Anasema kuna mkono wa mtu, kuna mchawi. Kumbe hakuna mchawi, mchawi mwenyewe. Kila anapopata pesa saa ya chini napiga hivi. Na sijui bwana ana shida gani. Kama una pesa kalala fofofofo kabisa, na ukipata pesa anaanza kusumbua. Subhanallah. Sasa ndugu zangu, kutumia neema za Allah kinyume na anavyotaka Allah ni kukufuru neema za Allah. Na hapa nataka nikupeni hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad aliyoipokea Imamu Tirmidhi kwa nambari 2417. Bwana Mtume anasema la tazulu qadama abadin yawma alqiyamati hatta yusala an arba'i khisalin, nyayo za mja hazitonyanyuka kwenda popote pale siku ya Kiyama Hadi kila mtu asimamishwe katika mahakama kuu ya Allah, aulizwe maswali manne. Maswali manne lazima kila mmoja wetu aulizwe siku ya Kiyama. Swali la kwanza, an umrihi fima afnah. Swali la kwanza kila mmoja wetu lazima aulizwe juu ya umri aliopewa na Mola wake. Nimekujalia umri huu duniani, ulikula sana chumvi nyingi, umri wako uliutumia tumia vipi? Umri ni neema na lazima ulizwe juu ya umri. Swali la pili, wa an shababihi fima ablah, na ujana wako siku ya Kiyama utakuja kuulizwa ujana wako uliutumiaje, uliuchakaza kwenye nini? Hata ukiwa mzee, siku ya Kiyama utaulizwa kabla ya kuwa mzee ulikuwa kijana, ujana wako uliutumia vipi? Vijana, umri ni neema na lazima uulizwe. Ujana ni neema. Vijana, ujana ni neema na lazima uulizwe juu ya ujana wako. Na hapa nitoe nasaha kwa vijana wenzangu. Kitendo cha kuumbwa kuwa mwanaume wallahi ni raha. Kuwa mwanaume ni kujaliwa vingi ambavyo mwanamke hana. Lakini leo vijana wangapi wanakufuru neema ya Allah ya kuumbwa kuwa mwanaume, shabab, dume la mbegu, anajibadilisha anajiita anti, ana hamu ya kushika mimba. Huko ni kukufuru neema ya Allah. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, Allah amemlaani, Allah amemlaani mwanaume anayejibadilisha kuwa mwanamke na mwanamke anayejibadilisha kuwa mwanaume. Kijana mzima umeumbwa, una mshipa, una koromeo, una ndevu, unataka kuregea kuwa kama uji. Ni balaa kubwa sana. Kijana umeumbwa ili uoe uingilie, lakini wewe unataka uingiliwe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni msiba mzito huo. Na wallahi ukifa hali ya kuwa kijana wa kiume ni shoga, haujaacha, haujatubia, akhera makazi yako utakwenda kulazwa na watu wa Nabii Lut waliokuwa wanaingiliana kinyume na maumbile. Bwana Mtume anasema katika mambo manne ambayo kila mtu lazima aulizwe siku ya Kiyama, jambo la pili, ujana wako uliutumia tumia vipi? Uliregeza sauti? Uliregeza viungo akizungumza unazungumza hivi? Utaulizwa. Kuna mahakama kuu huko babu inakusubiri. Ama jambo la tatu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa an ilmihi madha amila bih, lazima uulizwe juu ya elimu yako, ujuzi wako, maarifa yako, ulitumia tumia vipi, ulisaidia jamii yako, elimu yako, ujuzi wako, maarifa zako zilisaidia nini wanadamu wenzio na jamii yako kwa ujumla. Jambo la nne, Bwana Mtume anasema wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, na mali yako, uchumi wako, pesa zako, siku ya Kiyama lazima usimamishwe katika neema ya Allah, katika mahakama ya Allah, uulizwe ulizipata pataje na ulizitumiaje. Kwa sababu aliyekupa mali ni yeye, kakupa ili akupime. Na mali, ndugu zangu, tukizitumia vizuri ni neema kubwa, na tukizitumia vibaya itakuwa ni nekma kubwa, fitna kubwa. Ama jambo la tatu, Au mtu wa tatu katika watu wanne wanaokufuru neema za Allah, sarfu ni'ami fi lmuharramat au fi lisrafi watabdhir, ni kuzigeuza neema zako badala ya pesa zinazokuwasha kuwekeza akhira yako. Sababu Bwana Mtume aliwaambia masahaba siku moja, ni nani katika nyinyi anataka pesa yake mwenyewe au pesa ya mtu? Masahaba akasema, ya Rasulullah, kila mmoja wetu anataka chake mwenyewe, achume mwenyewe kwa mikono yake. Akasema, basi pesa zako original, mali yako halisi, sio ulicho nacho sasa hivi mfukoni au katika benki, ni kila ulichokitanguliza akhera ndio chako, ama kila utakachokiacha si chako, ni cha warithi wako. Na hujui ukiondoka duniani watoto wako watapigana, watarogana, watauana kiasi gani kwa ajili ya mali yako. Tanguliza ulicho nacho hivi sasa ili kujenga maisha yako ya baadaye, na bakisha za akiba kwa ajili ya kuishi na familia yako. Na huu ndio Uislamu. Kutumia vibaya pesa zako, kufanya sherehe mbalimbali zilizo haram, ngoma, kitchen party, sijui kulewa, wewe unahesabiwa ni miongoni mwa wale waliokufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an katika suratul A'raf, wakulu, na kuleni, washrabu, na kunyweni, wala tusrifu, na wala msifanye israf, msifanye ubadhirifu, msitumie kwa fujo. Inna Allaha la yuhibbul musrifin, hakika ya Allah siku zote hapendi wale wenye kutumia mali zao vibaya. Na akatuambia katika suratu Zumar, in takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum, ikiwa mtakufuru basi kumbukeni ya kuwa hakika ya Allah si mwenye mahitaji kwenu nyinyi. Hawahitaji Allah, ni nyinyi mnamhitaji Allah. Wala yarda liibadihi al-kufr, na wala Allah haridhii waja wake kukufuru. Wa in tashkuru yardahu lakum, na ikiwa mtamshukuru basi hicho ndicho anachokiridhia yeye. Tumshukuru na wala tusimkufuru. Kwa hiyo mtu wa tatu anayekufuru neema za Allah ni yule ambaye akipata hafikirii kupeleka msikitini, hafikirii kujenga kituo cha Kiislamu, hafikirii kusapoti akina mama wa Kiislamu maskini wa Mungu, wana imani kubwa ya dini kuliko sisi, wanapambana wenyewe kama jeshi la mtu mmoja. Wewe ukipata chako ufikirini kasapoti umoja ya Waislamu wenzangu akina mama hawa ili waweze kuendeleza harakati zao za kidini. Wewe unafikiria mambo mengine tu. Hakika yako utakuwa umekufuru neema za Mola wako mlezi. Ama mtu wa nne, ndugu zangu, anayekufuru neema za Allah, nisbatu ni'mati ila ghairi llah, ni kunasibisha neema kwa asiyekuwa Allah, kwamba hichi bana nimekipata kwa ujanja wangu. Pambana kijana wewe, mimi ni mwanaume wa shoka, mimi napiga kazi na upiga mwingi, usiona hivi maendeleo yangu bure bure, nimepambana mimi wewe. Anajisifia kana kwamba anawaambia watu alichokipata kapata kwa ujanja wake, uhodari wake, elimu yake na usomi wake. Au mwingine anakwambia baba alikuwa mjanja sana, sio babako wewe lofa, mzee kaniachia mashamba ya korosho, mzee kaniachia majumba kila kona.
Masasi kaacha nyumba 5, Mtwara mjini kaacha nyumba ngapi? So babako wewe alikuwa anacheza. Yani hasemi kwamba kila alichonacho kapewa na Allah, neema za Allah anaziegemeza kwa viumbe ndio waliompatia na sio aliyempatia Allah. Na tabia hii ni tabia ya Qarun, waziri mkuu wa Firauni. Qarun, Allah alimpa mali nyingi sana, kiasi ambacho mpaka funguo za nyumba zake, gadauni zake, kampuni zake, ofisi zake, kwa wingi wa funguo zake zilikuwa zinabebwa na farasi. Mwanadamu hawezi kubeba, au wabebe watu wenye nguvu. Jinsi alivyokuwa ni tajiri mkubwa sana. Siku moja akajitokeza hadharani kukufuru neema za Allah, na akadai kwamba vyote alivyo navyo hakupewa na Allah. Na Allah ndipo alipoiagiza wizara ya maangamizi. Mbinguni kuna wizara ya maangamizi. Allah akatoa agizo kwa malaika wake ambaye ndiye amekabidhi funguo za riziki kwetu sisi. Fungua kwa huyu, funga kwa huyu, mimina mvua huku, hapa usimimine mvua. Malaika anaisimamia wizara ya riziki. Allah akamwambia Karun amechupa mipaka, Karun amekuwa jauri, Karun anaona yeye kapata kwa elimu yake na ujanja wake. Malaika wangu na kuagiza shughulika na Karun. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa azimina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. Kipi sasa kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Allah anasema inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil'usbati ulil quwwati idh qala liqaumihi. Allahu akbar. Allah anasema hakika ya Qarun alikuwa katika wafuasi wa Nabii Musa, tulimpa katika hazina, tulimmiminia mali kiasi ambacho funguo zake zilikuwa zinabebwa na wanaume wenye miguvu, au funguo zake sharti lazima upakie katika migongo ya wanyama. Aliwaambia watu wake nini? Akawaambia watu wake, innama utituhu ala ilmin indi, vyote nilivyo navyo nimevipata kwa ujanja wangu na elimu yangu. Nimesoma mimi wewe, na degree na masters na PhD. Kumbe hajui ya kuwa vyeti sio sababu ya mtu kuwa na riziki kubwa. Wanyama wanaishi, ndege wanaishi, wana degree zipi, masters zipi, lakini aliyewaumba anawapa riziki. Allah kaagiza wizara ya maangamizi ndani ya mwaka mmoja, vyote alivyo navyo afilisiwe. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard. Kilichofanyika ndugu zangu, malaika waliambiwa didimiza kila anachomiliki ardhini, vitu vyake vilijizika vyenyewe. Gorofa linadidimia, ardhi inapasuka, linazama, gadauni zinazama, mashamba yanazama. Karuna amejikuta pango pakavutia mchuzi, mswaki wa kupigia hana, kwa sababu alikufuru neema za Allah na akadai ya kuwa alivyo navyo ni vya kwake yeye mwenyewe na wala hakupewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi min alquruni man huwa ashaddu minhu quwwa. Hivi hajui ya kuwa huyu hakika ya Allah ameangamiza Watu mbalimbali wenye nguvu na vipato kabla yake yeye. Kwa jambo la nne, ndugu zangu, kila ulicho nacho kiegemeze kwa Allah, jishushe kwa Allah, sema sio kwa ujanja wangu, Allah mwenyewe ameamua kuniruzuku hili, Allah ananipima, Allah kanipa mtihani wa mali. Kwa mnyenyekevu Allah atakuongezea. Ukipandisha mabega juu ukakohoa yes no, mzungu kala fenesi, eti unajua sana Kiingereza, unajua sana kuongea Kizungu, ndio maana una mali na mashamba. Allah atakufilisi kama alivyomfilisi Qarun. Sikiliza Allah anasemaje katika Suratu Nahli aya nambari 53. Allah anasema wama bikum min ni'matin famin Allah. Allahu akbar. Wama bikum min ni'matin famin Allah, na wala hamuna neema yoyote, na wala neema zote mulizo nazo mukae mukifahamu zimetoka kwa Allah. Hakuna hata moja tulichokipata kwa ujanja wetu wala urithi wetu, ni Allah aliyetupa. Ikiwa utaitikadi itikadi hii kwamba kila ulichonacho kimetoka kwa Allah, hujapewa na baba wala babu, hakuna ujanja wako, hakuna uhodari wako, hakuna elimu yako, hakika wewe unashukuru neema za Allah. Ikiwa kinyume chake, wewe utakuwa ni miongoni mwa waliokufuru neema za Allah. Na ndio maana Allah akasema katika An-Nahli aya nambari 83, ya'rifuna ni'mata Allahi thumma yunkirunaha wa aktharuhumul kafirun, wanazijua neema za Allah lakini wanazikanusha, lakini wanazikufuru, na wengi wao ni wenye kukufuru na wala sio wenye kushukuru. Nataka nihitimishe khutba yangu. Sifa ya tano ya watu watano wanaokufuru neema za Allah, wanaozikufuru neema za Allah. Mtu wa tano au sifa ya tano, i'ta'u ni'ami liman la yastahiquha. Ukipata neema za Allah, neema hizo ukawa unawapa wasiostahiki, unawakabidhi wasiostahiki. Mali kakupa Allah. Ndani ya sura ya 24 Suratu Nur, Allah anasema waatuhum min mali llahi alladhi atakum, na wapeni katika mali za Allah alizokupeni. Wewe unapeleka mali yako na misaada yako pahala pasipostahiki. Leo hamuoni matajiri wa Kiislamu wakipata wanaongezeana wao kwa wao, na wanakwambia kuna msemo unasema mwenye nacho ndiye anayezidishiwa au anayeongezewa. Maneno haya si Qur'an, maneno haya ni rawahu wabongo. Wabongo ndio wamepokea, eti mwenye nacho ndiye anayezidishiwa. Hayo hakusema Allah. Wanasapotiana wao kwa wao. Mtu ana shamba lake kubwa na mwenzake ana shamba kama la kwake, kakwama, anamsapoti. Jambo zuri, sijasema msisaidiane, lakini mbona akija maskini ambaye hana kabisa humpi? Na ukienda katika sura ya 4 An-Nisa aya nambari 5, msikilize Allah anasemaje: wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama, wala msiwape wasiokuwa na akili mali zenu ambazo Allah amekupeni nyinyi kuwa wasimamizi. Leo wangapi meneja wa kampuni anamweka mtu tu mpumbavu tu, na upumbavu sio tusi, ni sifa. Ndani ya Qur'ani neno la mpumbavu limetajwa sana, na Waislamu wote tunakubaliana ndani ya Qur'ani hakuna matusi.
Yani wenye kustahiki usimamizi badala kuwapa, unampa mtu ambaye hana maarifa yote, hana akili yoyote, hana uhodari wowote, hana ujanja wowote, mnabebana bebana tu. Huko ni kukufuru neema ya Allah kwa mujibu wa Qur'an. Waislamu, hao ndio watu watano, na naomba niwataje kwa pamoja ili wale ambao wanahitaji kuzisikia kwa pamoja waweze kufaidika. Mtu wa kwanza ni wale wasioshukuru neema za Allah. Mtu wa pili ni wale wanaotumia neema za Allah katika sehemu ambazo hazimridhishi Allah. Mtu wa tatu ni wale ambao wanatumia neema zao katika haramu moja kwa moja. Atasimama kulewa kwa sababu hana pesa, atasimama kuzini kwa sababu hana pesa, akipata wembe ule ule. Ama mtu wa tatu, mtu wa nne ni wale wanaonasibisha neema hizo kwa asiyekuwa Allah. Aliyempa ni Allah, lakini hataki kukiri kama kampa Allah, kapata mwenyewe kwa uhodari wake, ujanja wake, au amerithi kwa wazee wake. Ama mtu wa tano ni yule ambaye anawapa neema alizompa Allah wale wasiokuwa na akili na wale wasiostahiki. Baada ya kusema hayo, mimi ni mgeni wenu, ni kwa mara ya kwanza nafika Masasi. Huko nyuma nilikuwa nikialikwa Msumbiji katika mwaka 2010 au 2012 nilipita njia hii, lakini mara ya kwanza nimekuja. Nashukuru kwa mapokezi, mmenipa moyo, mmenitamanisha hata siku nyingine mkinialika kwamba kule kuna Waislamu wanapenda sana chakula cha roho, wanapenda da'wa. Kubwa lililonileta ni kongamano la kina mama ambalo leo rasmi linafunguliwa, na mimi wamenialika kuwa mgeni rasmi, na lengo lao kina mama hawa ni kumalizia jengo lao lililosimama ambalo wanataka kukamilisha harakati zao. Basi ombi langu kwenu, kila mmoja wenu awasapoti kina mama kwa maslahi yetu sote na maslahi ya dini yetu. Tusapoti project hii ya kina mama ili waweze kukamilisha. We mwanaume, hata kama kesho kongamano alikuhusu, njoo ulete bahasha ulionayo. Allah atakuzidishia zaidi na atakupa zaidi, na utakuwa umesapoti dini yako na umewekeza katika akhera yako. Ukitumia pesa zako vibaya, imekula kwako siku ya Kiyama. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala daiman wa abadan atujalie tuwe wenye kumshukuru na asitujalie kuwa ni wenye kumkufuru. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala daiman wa abadan atumiminie neema zake, riziki zake na baraka zake. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala daiman wa abadan atujalie tuwe na amani ya kutosha, utulivu wa kutosha na masikilizano ya kutosha baina yetu. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma ij'al Tanzania amina mutma'inna rakha'an sakha'an wa sa'ira bilad almuslimin. Allahumma innana nas'aluka al-amna fil balad wa nas'aluka al-islaha fil walad ونسألك العافية في الجسد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك اللهم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.